Umwagiliaji, drainage. Hili ni bonde la umwagiliaji, lakini hadi sasa tunavyozungumza umwagiliaji haufanyi kazi kwa sababu kile chanzo cha maji kimevunjika kabisa. Chanzo kipo kwenye miembe ile pale, lakini hakisambazi maji kabisa. Sisi tumeelezwa jambo hili karibu mwaka mmoja, tukawauliza wakulima wenzetu tuwasaidie nini, wakatuambia tuwasaidie mashine water pump. Tumekuja nao water pump, lakini kwa sababu ya ukwasi na umaskini wa jamii zetu wameshindwa kupata mipira ya kuunganisha angalau kumwagilia kwa dharura. Sasa jambo hili tukaja tena mara ya pili kukagua, tukaona ile mashine haijawasaidia. Kwa hiyo tukaona Mheshimiwa Waziri tukuite na tukuite uje uone hali ilivyo. Hapa ni mahali ambapo watu wa Kinowe wapata uchumi wao wa kila siku. Sasa kama maji hayapatikani, manake lazima wategemee mvua. Na lengo la bonde hili si kutegemea kilimo cha mvua, ni kwamba wao wanategemea umwagiliaji ili walime kama ni mara mbili, mara tatu, mara nne kulingana na mbegu watakayotumia. Sasa tumekuita Waziri wa Kilimo, tunakushukuru kwa kuja, lakini tunaomba uione hichi kilio cha wananchi wenzetu hapa, lakini nawe ufanye mazingira ya kukitatua.
Mheshimiwa Waziri, bonde letu hili lina ukubwa wa hekta 7.2, lina wakulima 86. Kila mkulima mmoja anamiliki robo moja ya eka. Tuna wanawake 36 na wanaume 40. Wakulima hawa ndio ambao wanategemea, hao ndio wanaobeba kilimo hichi. Kilimo chetu ni cha umwagiliaji maji, lakini Mheshimiwa Waziri, wallahi hali yetu ndio kama hiyo unaoiona, na tumefanya hamu sana kuja kuona hii hali, na kwa bahati nzuri hatukwenda huko kwenye chanzo cha maji, labda pengine hujawahi kufika, lakini ukwenda ukaiona hiyo hali ni mbaya sana, ni mbaya, ni mbaya. Na tukafikiria kwa sababu ya hali ya hewa, wakulima wakasema, jamani, kulingana na hali hii, je, si bora kutafanya mpango tukapata kisima? Akija waziri tumwambie, tumlilie kwamba kisima ni endelevu, lakini sasa hivi hata tukajenga hilo bwawa maji hamna mtoni. Kilio chetu ni umwagiliaji maji. Hapa tunalima misimu miwili, lakini ukiangalia kule hawa wenzetu kidogo kuna chanzo cha maji kidogo huko ndio kinachotoka kinachosababisha mpunga kuwa hivi, lakini ukiangalia kule, ukiangalia upande huo huko maji hamna.
Tuliwapa majukumu ya kusimamia irrigation kwa Zanzibar nzima.
Asante kwa kutumia mtandao wa Zantel. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for using the Zantel network. The number you're calling is busy. Please try again later. Mteja anayempigia
Mkurugenzi,
Naam mheshimiwa, habari za kutwa?
salama, habari yako tena kwa mara nyingine.
Salama za kutwa.
Sasa hapa niko na wakulima na nimekuweka loudspeaker.
Hamna tabu mheshimiwa, hamna tabu.
Hebu naomba nitaka nisikie wasikie wakulima wetu
Ndiyo mheshimiwa.
jitihada ambazo zimezichukua kwa irrigation,
Ndiyo mheshimiwa.
especially pia kwa maeneo ya Kinyakuzi katika bonde lao ambalo na wao wanalalamika kuhusiana na changamoto ya maji ama ya umwagiliaji ama kilimo cha mpunga kwa ujumla wake.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa nachotaka tukuomba ni kwamba tuwape maelekezo au tupewe ufafanuzi kwa nini tumekwama, lakini na hatua ambazo kama idara mmezichukua waweze kuwasikia na nyinyi pia muweze kuzungumza.
Ndiyo, ndiyo mheshimiwa. Ndiyo.
Endelea.
Mheshimiwa, asante sana mheshimiwa. Wakulima wetu tunafurahi tukisikia kwamba uko katika maeneo yetu mheshimiwa, tunajidai tutafurahi sana, asante. Mheshimiwa, kuhusu umwagiliaji maji katika bonde la Kinyakuzi unasema eh?
Ndio Kinyakuzi.
Mheshimiwa, Kinyakuzi tunalijua sana Kinyakuzi bonde hili mheshimiwa, tutakuja mara nyingi hapo na ni bonde ambayo tunatumania sana hapo leo katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Kinyakuzi mheshimiwa, bonde hilo Ina takriban hekta 7.8 jumla au eka 10.
Ndio.
Tatizo wao wanamwagilia basi moja kwa moja 100% maji yao wanamwagilia kupitia bwawa, lakini miundombinu yao ya bwawa sasa hivi kule mheshimiwa ni nzuri sana na wakulima tunatarajiwa, lakini katika mheshimiwa, hatua kutokana na hizi pesa husika unavyojua, lakini kuna mradi mheshimiwa wa kurehabilitate ya kutengeneza nini, kurekebisha miundombinu katika mabonde madogo madogo katika maeneo haya.
Nilitaka wasikie kwamba je, bonde lao wao pia limo katika mpango wetu?
Mheshimiwa, asante sana. Nakuja mheshimiwa. Imekuwa ni miongoni mwa mabonde ya mwanzo katika mradi huu mheshimiwa. Imekuwa ni miongoni mwa mabonde ya mwanzo katika mradi huu pamoja na Masaninga, lakini Kinyakuzi na Limo. Mheshimiwa, tunajua kwamba Kinyakuzi tatizo kubwa ni maji, na wale bwawa lao na miundombinu ya maji pale ndio si mizuri. Kwa hiyo mradi huu unakuja kutatua swala hilo. Kwa hiyo kila pahala ambapo katika bonde la na mitaro huu unatatua. Kwa hiyo Kinyakuzi na Saninga ni muda ambayo tumepata kipaumbele kutokana na hali hiyo. Na kuna mradi mheshimiwa unaujua wa World Bank unaitwa Food System Resilience ambao unakuwa supported na World Bank. Tuko nao sasa, tuko katika matayarisho ya mwisho, na mwezi wa Machi kuna negotiation inaendelea baina ya serikali yetu pamoja na mradi huu. Na tutegemea mheshimiwa wakati wote tunaanza negotiation au katika serikali pia mradi utaanza. Mheshimiwa, najua hilo mpango utekelezaji kama nilivyozungumza.
Nakushukuru sana mkurugenzi.
Mheshimiwa, asante sana mheshimiwa. Nisalimie kuliko.
Asante, asante.
Asante.
Mheshimiwa Mbunge,
Ndio.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakati alipopita katika maeneo mbalimbali alitoa ahadi, lakini ahadi nyingine zilihusu katika Wizara ya Kilimo, na moja katika ahadi yake ni kuhakikisha kwamba kilimo cha umwagiliaji anakipa nafasi katika serikali yake katika utekelezaji, kuona kwamba hatuwezi kwamba tukapata uzalishaji unao uhakika kama itakuwa tunategemea mvua ambayo hatuna uhakika nayo. Lakini kwa bahati nzuri, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zilitokea za majanga maradhi mbalimbali, kila mmoja wetu tuliyasikia au yote tuliyaona, lakini bado mpango wake unaendelea katika kuhakikisha kwamba tunaenda kukipa nafasi na kukipa nguvu kilimo cha umwagiliaji sambamba na upatikanaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo mbolea na mapangio. Hili nalisema kwa sababu nalo najua nikilisema, nikizungumza mtakuja kuniuliza, na yapiga yote mawili kwa pamoja. Wazee wangu, jitihada zetu ambazo tumeanza nazo kwa Unguja, tumeshaanza jitihada za ujenzi wa hiyo miundombinu ya umwagiliaji kwa maeneo ya Cheju kule Unguja, tumejenga Kilombero, tumejenga Kibokwa, Manyasini, lakini vile vile kwa maeneo mengine sasa hivi tunaenda kwenye utekelezaji katika eneo jingine. Lakini kwa Pemba tumejenga kusini bonde la Mlemele liko Pujini. Kazi imefanywa nzuri, visima vimejengwa ama vimechimbwa na tayari umeme ushaunganishwa na tayari ploti tushagawanya kwa wakulima. Msimu huu tunategemea tutaongeza uzalishaji wa kilimo katika maeneo hayo. Tukiwa tunaendelea katika kutafuta ufumbuzi kwa maeneo mengine, mabonde mengine ambayo nayo pia tumeyatambua, yale yote ambayo yalikuwa na asili ya umwagiliaji tunarejeshea nguvu yake ama tunarejeshea miundombinu ya umwagiliaji.